Halo wana wa ufalme, mimi ni Daktari Gunewe, balozi wa serikali ya mbinguni hapa duniani, na leo tutaendeleza sehemu yetu ya 47, tofauti kati ya dini na ufalme wa Mungu, yani ufalme wa Yahweh Elohim, sehemu ya 47. Na nitazungumza mambo ya msingi sana kuhusiana na ufalme wa mbinguni au ufalme wa Yahweh Elohim, na vitu hivi vya msingi vitakusaidia kuelewa sana ufalme kwa upana zaidi. Sasa tunafahamu wote katika vitabu vipya vyenye uthibitisho wa uwepo wa ufalme kwa maana ya The New Testament, kitabu cha Mathayo mpaka Ufunuo. Vitabu hivi katika ukichukua ile toleo la ufalme au Kingdom Version, neno ufalme limetumika mara 249. Na hii ni kuthibitisha kuwa kwamba hili ndio ufunguo na msingi wa kile kilichokusudiwa na serikali ya mbinguni, kwa sababu neno hili ndio limebeba ujazo mkubwa na limesisitizwa kwa upana sana neno hili ufalme. Kwa hiyo hii inadhihirisha wazi kwamba neno ufalme ndio ufunguo na msingi wa maisha katika kile ambacho serikali ya mbinguni imekusudia katika maisha ya wanadamu hapa duniani. Na takwimu inaonyesha kwamba neno ambalo Mfalme Yesu amelitaja na kulifafanua mara nyingi kuliko maneno yote ni neno ufalme au kingdom. Tunaweza tukaona kwa mfano hapa katika Mathayo 3:2, katiba ya ufalme, toleo la ufalme inasema badilisheni fikra na mtazamo wenu, kwa maana ufalme wa mbinguni umefika. Anataja neno ufalme hapa. Lakini ukija katika Mathayo 4:17 katika toleo la ufalme au Kingdom Bible of Kingdom Version, anasema tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, badilisheni fikra na mtazamo wenu, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekwisha fika. Tukija tena katika Mathayo 4:23 anasema Yesu akapita katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na akihubiri habari njema za ufalme wa Elohim. Unaweza kuona neno ufalme limetajwa hapo. Kwa hiyo unaona Mfalme Yesu ametumia sana neno ufalme. Lakini katika Mathayo 6:33 Mfalme Yesu anaweka wazi kwamba suluhisho la kila kitu katika dunia hii ni kufanya utafiti endelevu na wa kina kuhusu ufalme wa mbinguni na mfumo mzima wa serikali katika ufalme huo. Kwa hiyo unaweza ukahangaika na jambo lolote duniani, lakini isikusaidie. Kubwa zaidi, Mathayo 6:33 inatupa mwongozo nini cha kuanza nacho kwanza ambacho ni cha msingi. Anasema lakini katika Mathayo 6:33 anasema lakini kitu cha kwanza na muhimu kuliko vyote, proton kwa Kigreek, fanyeni utafiti wa kina, ziteite, kuhusu ufalme wa Elohim na mfumo mzima wa sheria katika ufalme huo, yani haki yake, dikaiosne, kwa sababu haya yote yapo ndani ya huo ufalme. Unaweza kuona. Kwa hiyo kitu cha kwanza na muhimu kuliko vyote ni kufanya utafiti wa kina kuhusu ufalme wa Elohim, lakini pia na kujua mfumo mzima wa sheria. Hivi vitu ni vya msingi unapoingia duniani. Muhimu, vitu vya kwanza vya muhimu kwanza ni kufanya utafiti wa kina kuhusu ufalme na kujua mfumo mzima wa sheria ndani ya ufalme, kwa sababu vitu vyote tunavyovitafuta duniani ambavyo utajiri, mali zote ziko ndani ya ufalme. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la kushangaza kama tutapoteza muda kushughulika na elimu kama theolojia. Itatushangaza kama tutapoteza muda wetu kwenye elimu ya kujifunza Ukristo, kujifunza Usabato, kujifunza Upentekoste, kujifunza Ukatoliki, kujifunza Uprotestanti, kujifunza Uislamu, kujifunza Ubudha, kujifunza dini, dhehebu na kadhalika, wakati serikali ya mbinguni imeshatupa elimu ya msingi yenye suluhisho la maisha yetu ya kushughulika nayo, ambayo ni elimu ya ufalme. Kwa hiyo naomba tusipoteze muda kwenye mambo ya dini na madhehebu. Kwanza tutafute kwa kina kujua ufalme pamoja na mfumo mzima wa sheria ndani ya ufalme, kwa sababu vitu vyote viko ndani ya ufalme. Sasa neno ufalme kwa lugha ya Kiingereza ni kingdom, ambalo neno hilo linatokana na maneno mawili katika lugha hiyo, yani neno king likimaanisha mfalme au mtawala, na neno dom ni dominates, kimaanisha anatawala, au dominion ikimaanisha himaya ya kifalme. Kwa hiyo ufalme ni nchi au himaya ya kiserikali inayotawaliwa na mfalme. Ndio maana hata ukirejea lugha zile za asili za katiba ya ufalme, yani Kigiriki na Kiebrania, unaweza kuona kwamba neno ufalme linajieleza kama ilivyo kwenye lugha ya Kiingereza. Kwa mfano Kigiriki neno ufalme ni basileio au vasilio, ambapo neno hili linatokana na mtawala au wa himaya hiyo ambaye ni mfalme, na kwa lugha ya Kigiriki anaitwa Basilius au Vasilius. Sasa Kiebrania neno ufalme ni Malkut, ikiwa na maana ya ufalme. Kiingereza ni kingdom, yani himaya ya kifalme. Neno hili linatokana na jina la mmiliki na mtawala wake aitwa Melek. Melek tunaita mfalme Melek, kimaanisha mfalme. Pia lipo neno lingine la Kiebrania linaloitwa Rada, ambapo neno hili maana yake ni utawala. Neno lingine ni mamlaka, linamaanisha himaya ya kifalme kwa maana ya dominion. Unaweza kuona. Sasa tukija kwenye aina za serikali, sasa ili uweze kuelewa ufalme wa mbinguni au ufalme wa Elohim kwa undani, ni lazima kwanza kujua aina za serikali zinazoongoza nchi mbalimbali, kwa sababu ufalme wa Elohim ni serikali na sio dini wala dhehebu. Sasa aina ya kwanza ya serikali ni serikali inaongozwa na mtu mmoja, yani autokrasia au autocracy. Sasa serikali hii imegawanyika katika sehemu mbili, yani monarchy kwa maana ya serikali ya kifalme na uimla, dictatorship. Sasa tukianza na monarch kwa maana ya serikali ya kifalme, ni serikali ya mtawala mmoja aitwaye mfalme, ambaye utawala wake unafanyika kwa kurithisha kwa ridhaa ya raia wenyewe. Pia kuna aina mbili za serikali ya kimonarchy, ya serikali ya kifalme, ambayo ni monarchy halisi, ina maana ya absolute monarchy, na kuna monarchy ya katiba, yani constitutional monarchy. Na aina ya pili katika hii serikali ya autokrasia ni uimla au dictatorship. Hii ni serikali ya mtawala mmoja ambaye mtawala huyo hutawala kimabavu kwa njia ya kudhibiti maisha ya raia wa nchi husika. Sasa aina ya pili ya serikali ni serikali inaongozwa na watu wengi, yani demokrasia au democracy. Sasa serikali hii imegawanyika katika sehemu mbili, yani demokrasia ya uwakilishi kwa maana ya representative democracy na serikali ya moja kwa moja kwa maana ya direct democracy. Na aina ya tatu serikali ni serikali inayoongozwa na watu wachache, tunaita oligarchy au oligarchy. Sasa katika serikali hii kikundi cha watu wachache ndio wanaongoza serikali ya nchi. Sasa tukirudi kwa upande wa ufalme wa mbinguni kwa maana ya ufalme wa Elohim, ufalme huu unaongozwa na serikali itwayo monarchy halisi, yani absolute monarchy, na ina katiba iliyoandikwa kwa maana ya written or coded constitution, na pia ipo katika kundi la katiba ya kimonarchy kwa maana monarchical constitution, yani katiba ya ufalme, yani katiba ya ufalme. Kwa hiyo Biblia ni katiba ya kimonarchy au monarchical constitution kwa ajili ya ufalme wa Elohim hapa duniani. Sasa kimsingi hasa ufalme ni nini? Kwa ujumla ufalme ni jamii ya kisiasa. Unaona, ni political society, sio dini wala dhehebu, ni jamii ya kisiasa iliyoundwa au himaya kubwa yenye serikali ya kifalme inayoongozwa na mfalme au malkia. Sasa ufalme ni ushawishi unaotawala wa mfalme kwa himaya yake, akidhihirisha matakwa yake binafsi, kusudi lake na utashi wake, akizalisha tamaduni, maadili, mila na muundo wa maisha ambao unaakisi matakwa na asili ya mfalme husika kwa ajili ya raia yake. Kwa hiyo ndio maana halisi ya neno ufalme. Kwa hiyo haipingiki kwamba ufalme sio dini wala dhehebu. Ili ufalme wote uweze kutambulika na kufanya kazi kama ufalme, ni lazima uwe na sifa 11. Na mfalme Yahweh Elohim, ule ufalme wa mbinguni nao una sifa hizi, na ndio ufalme wa kwanza kumiliki sifa, kwa sababu ndio ufalme wa kwanza duniani au na mbinguni kuwepo. Hasa ufalme wote ni lazima uwe na mtu anaitwa mfalme. Tunaona kwamba ufalme ni ushawishi wa mfalme kwenye himaya yake. Kwa hiyo kama hakuna mfalme, basi ni wazi hakuna ushawishi wa mfalme. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni una mfalme aitwaye Yahweh Elohim, kuna mfalme na mara zote kuwa mfalme ni tofauti kabisa na kuwa rais wa nchi. Mfalme hawezi kupigiwa kura. Kwa hiyo kuwa mfalme, yani hamna mtu anaweza kumpigia kura akawa mfalme. Kwa hiyo mfalme hawezi kupigwa kura kuwa mfalme au kutokuwa mfalme. Mfalme ndiye mwenye mamlaka ya mwisho na chochote anachosema kinakuwa sheria. Kwa hiyo mfalme yuko pale kwa kuzaliwa kabisa. Lakini cha pili, ufalme wote ni lazima uwe na himaya ya kiserikali. Kila ufalme ni lazima uwe na himaya. Kiini cha ufalme ni rasilimali au ardhi. Neno ufalme ni muunganiko wa maneno mawili ambayo ni ufalme, mfalme na ufalme wenyewe, eneo la utawala. Kwa maana mfalme ni mtawala na ufalme ni eneo la kutawala. Kwa hiyo ufalme au himaya ndio eneo ambalo mfalme anatawala. Sasa katika ushawishi unaotawala au governing influence ya mfalme Yahweh Elohim, kuna himaya mbili, nazo ni nchi mama ya mbinguni na nchi mtoto ya duniani. Dunia ipo chini ya ufalme wa mfalme Yahweh Elohim, lakini ufalme huo, mfalme huyo sio mtawala wa moja kwa moja kwa dunia.
Kwa hiyo mfalme Elohim amemzaa mwanaye jamii ya Adamu au Adamic familia kuwa mfalme wa moja kwa moja katika kuitawala dunia. Kwa mwanadamu ndiye mwenye mamlaka ya moja kwa moja katika dunia. Mfalme Elohim alitaka kupanua ufalme wake kutoka mbinguni kwenda mbali zaidi hadi duniani. Kwa hiyo akamtuma mwanadamu kama familia ya kifalme ili kuitawala dunia kwa niaba yake. Yeye ndio baba mzazi, mfalme Yahweh Elohim. Unaweza kuona. Lakini sifa ya tatu, ili nchi ili iwe iitwe ufalme lazima iwe na katiba. Kigezo cha tatu cha himaya kuitwa ufalme ni katiba ya nchi. Katiba ni ndio mwili wa sheria, tunaita board of law, unaoongoza katika kutawala ufalme. Katiba ni sheria mama ya nchi. Kwa hiyo katiba ya nchi za kifalme ni tofauti kabisa na katiba ya nchi za kijamhuri ambazo zinatokana na matakwa ya raia wa nchi. Umeona, nchi, yani nchi zile ambazo wanataka nchi yao iongozwe vile ambavyo wanataka nchi yao iongozwe. Sasa katiba ya nchi za kifalme ni nyaraka ya kisheria yenye mawazo na matakwa ya mfalme kwa raia wake. Katiba ya ufalme ina wajibu wa mfalme kwa raia wake na wajibu wa raia kwa mfalme wao. Ina sheria, stahiki na marupurupu ya raia wa ufalme. Katiba haiwezi kubadilishwa na raia wa nchi. Biblia kwa hiyo ni katiba ya ufalme wa Yahweh Elohim kwa ajili ya raia wa ufalme. Kwa hiyo kigezo cha nne ili himaya iwe iitwe ufalme ni sheria. Tumeona kwamba katiba ina sheria za ufalme. Sheria za ufalme sio miongozo na taratibu kama tunavyoifikiria kwa mtazamo wa kidini. Zenyewe ni sheria ngumu, zenyewe sio sheria ngumu kwa ajili ya kumkandamiza mtu. Badala yake ni miongozo rahisi na mepesi yenye kutuweka, yani imelenga kutuwekea mipaka ndani yetu sawasawa na asili ya namna tulivyoumbwa, kwa lengo la kutufanya tustawi na kufika kwenye ujazo na utimilifu wa maisha yetu tuliyokusudiwa. Hii ina maana kwamba kama tukienda nje ya mipaka ya sheria kulingana na namna tulivyoumbwa, kamwe hatutaweza kustawi na kufika kwenye utukufu wetu. Na ndio maana lengo la sheria ni kutuongoza ili kutufanya tukue hadi kwenye utimilifu kwa namna tulivyokusudiwa, na pia inaamsha uwezo ulio ndani yetu ambapo bado ule uwezo hatujautumia bado. Kwa hiyo sheria ya ufalme inapotukataza kuiba, mara zote inaendana na jinsi tulivyoumbwa kama watawala wa dunia waliokabidhiwa mali za dunia. Mtawala mwenye mali za dunia anapoiba, maana yake anapunguza akili zake, kwa sababu anajibia mali ambazo ni zake na zimejaa dunia nzima. Ndio maana mtu anapokiuka sheria za ufalme, kuna mahusiano na mtu huyo kupungukiwa na akili. Ni kwa sababu hiyo, unapovunja sheria ya ufalme, maana yake sheria hiyo inakuvunja wewe mwenyewe. Lakini pia kigezo cha tano ni raia. Sasa kila ufalme lazima uwe na raia. Mfalme ndiye anayeamua nani awe raia na jinsi mtu anavyokuwa raia, ndivyo inavyokuwa. Sasa katika ufalme wa mbinguni kuna watoto wa mfalme Yahweh Elohim ambao tayari majina yao yapo au yalishakuwepo katika kitabu cha maisha cha ufalme tangu kuumbwa kwa dunia. Kwa hiyo baada ya Adamu kupoteza ufalme wa dunia wa ufalme wa mbinguni kwa kutokutii sheria ya ufalme ya kutokula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, moja kwa moja tukapoteza ufalme. Sasa mfalme Yesu alikuja kulipa gharama ya kosa la uhaini alilofanya Adamu na Hawa, na hatimaye tukarejeshwa tena mara ya pili ufalme, na ufalme wa mbinguni ukarudi tena kwetu hapa duniani. Kwa hiyo kila ambaye jina lake lipo katika kitabu cha maisha tangu kuumbwa kwa dunia, anapomwamini mfalme Yesu na kuikubali ile kazi aliyoifanya msalabani, moja kwa moja mfalme Roho Mtakatifu anamzaa mara ya pili ndani ya ufalme na kuwa raia halali kabisa na mwenye haki, sawasawa na ile Yohana 3:3. Kwa kinachobaki ni kujifunza elimu ya ufalme na kukamilisha haki ya pili ya kutembea na sheria za ufalme katika dunia. Lakini sita ni stahiki na marupurupu. Kwa hiyo ufalme wetu lazima uwe na stahiki na marupurupu. Kila ufalme una haki, stahiki na marupurupu ambayo kila raia mwaminifu ana haki nayo. Sisi kama raia wa ufalme, stahiki zetu na marupurupu yetu yapo ndani ya katiba ya ufalme maarufu kama Biblia. Ni ahadi za kisheria kutoka kwa mfalme Elohim kuhusu sisi watoto wake. Kwa hiyo ni vyema ikumbuke kwamba kila anachokisema mfalme mara zote kinakuwa ni sheria ya ufalme. Mfalme Elohim mwenyewe pia anaishi kwa sheria zake. Kwa hiyo ni lazima atimize kile alichokisema kwa msingi wa haki ya ufalme. Lakini pia kigezo kingine ni kwamba jeshi, ufalme wetu lazima uwe na jeshi. Sasa kila ufalme lazima uwe na jeshi. Sasa jeshi ni nguvu ya dola inayolinda na kutetea raia wa ufalme. Ni jambo kubwa sisi kuwa raia na sio jeshi la ufalme. Sisi sio sehemu ya jeshi, sisi ni raia.
na ni watoto wa Yahweh Elohim. Kwa hiyo sisi ni watu tunaolindwa na kutetewa na jeshi. Malaika ni jeshi la ufalme wa Yahweh Elohim, wamepewa jukumu la kuwalinda raia wote wa ufalme na mali zao. Kwa hiyo sisi tunalindwa na serikali ya mbinguni kupitia jeshi la malaika. Lakini kigezo kingine ni kwamba lazima ufalme uwe na uchumi wa kifalme unaitwa Commonwealth. Sasa kila nchi ya kifalme ina uchumi unaitwa Commonwealth. Mfalme mwenye haki na mwadilifu kamwe hawezi kujilimbikizia mali kwa ajili yake, bali hukusanya mali kwa ajili ya ustawi wa raia wake. Ndivyo ilivyo. Sasa Commonwealth ni aina ya uchumi unaotumika katika nchi za kifalme pale ambapo utajiri au wealth huwa ni kitu cha kawaida au common kwa Kiingereza tunaita, kwa kila raia wa ufalme, hata kupelekea kuzaliwa neno la Kiingereza Commonwealth, ikiwa na maana wealth is common, yani utajiri ni kitu cha kawaida kwa kila raia wa ufalme. Ni tofauti na nchi za kidemokrasia ambapo utajiri sio kitu cha kawaida. Nchi za kifalme utajiri unapaswa kuwa kitu cha kawaida kabisa, na ndio maana kila raia ndani ya ufalme anapaswa kuwa tajiri. Ndio maana ni katika ufalme wa mbinguni tu pekee yake tunaupata uchumi wa Commonwealth. Katika ufalme wa Yahweh Elohim, kila raia wa ufalme ana haki ya kupata rasilimali zote za ufalme wa mbinguni hapa duniani. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana kulielewa. Lakini pia kigezo kingine ni tamaduni. Sasa ili nchi iwe ili uitwe ufalme lazima kuwepo na utamaduni. Tamaduni ni jumla ya njia zote za maisha. Inajumuisha vitu vyote vya maisha ya watu husika. Tamaduni ni lugha, mila, desturi, maadili, imani ya jumuiya fulani na kadhalika. Kwa hiyo kabla Adamu na Hawa hawajaupoteza ufalme wa mbinguni hapa duniani, walikuwa wakiishi tamaduni ya ufalme wa mbinguni wakiwa hapa duniani katika bustani pale. Na tamaduni za ufalme ilikuja kuharibiwa pale walipovunja sheria ya ufalme na kufanya kosa la wine treason. Sasa Mfalme Yesu alikuja duniani ili kurejesha tena utamaduni wa ufalme wa mbinguni hapa duniani kupitia matendo yake, mafundisho yake na malipo ya kosa la uhaini pale msalabani. Kwa hiyo tamaduni ya ufalme wa Yahweh Elohim ndio tamaduni pekee iliyo kamilifu kwa ajili ya ustawi wa mwanadamu, kwa sababu inaendana na asili ya mwanadamu kabisa. Kama vile samaki asivyoweza kuishi nje ya maji, na ndivyo ilivyo kwa mwanadamu aliye mtoto wa Yahweh Elohim asivyoweza kuishi nje ya utamaduni wa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ufalme wa Yahweh Elohim nao una tamaduni yake. Lakini pia kigezo cha 10 ni mahusiano ya kidiplomasia au diplomatic relation. Kwa hiyo ufalme wote ni lazima uwe na mahusiano ya kidiplomasia. Mahusiano ya kidiplomasia ni mawasiliano na mwingiliano kati ya nchi mbili kwa kusudi la kuimarisha mahusiano ya kimataifa. Sasa Mfalme Elohim alizaa watoto wake wa kifalme ambao ni wanadamu ili kuitawala dunia kama nchi mtoto ya mbinguni. Kwa hiyo kama vile falme nyingine zilivyo na mahusiano ya kidiplomasia, na ndivyo ilivyo pia kwa dunia na mbinguni. Lakini kigezo cha mwisho ni serikali au governments. Ufalme wote lazima uwe na serikali. Sasa serikali ni nini? Serikali ni mfumo unaoundwa ili kutawala nchi. It's a system to govern a country. Kwa ufalme wa mbinguni una serikali kuu inayoongozwa na wafalme wakuu watatu, lakini pia una serikali ndogo inayoongozwa na ufalme wa dunia ambao unajumuisha watoto wote wa mfalme Yahweh Elohim, wanadamu yani. Sasa ni lazima tufahamu kwamba dini na madhehebu yote duniani si sehemu ya ufalme. Hata kama ni dini yako ya kiroho, hata kama unaiamini kiasi gani, sio sehemu ya ufalme. Dini ni kikundi cha watu kilichoamua kuamini kitu fulani. Imani ndio, yani hiyo imani sasa ndio inapelekea kuzalisha taratibu na miongozo fulani ya dini. Ndani ya dini ndio kunazaliwa madhehebu baada ya watu kwenye dini kuhitilafiana kiimani. Dini haina nguvu ya kumshika mtu kisheria kwa sababu dini au madhehebu sio serikali wala sio nchi. Na ndio maana ukija kwenye vigezo vile, kwamba ukiangalia, tukianza na mfalme, dini sio ufalme kwa sababu hazina wafalme wala rais, kwa sababu sio nchi, ni vikundi vya watu tu vilivyo kama vilivyo vikundi vingine na vinasajiliwa na serikali. Kwa hiyo dini haina mfalme. Kwa hiyo dini sio serikali wala sio ufalme. Lakini cha pili, dini haina himaya ya kifalme, territory, yani kwa maana ardhi. Dini sio ufalme kwa sababu hazina himaya huru ya kifalme, haina territorial sovereignty, wenyewe haina nchi yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Lakini pia dini hazina katiba ya nchi. Dini sio ufalme kwa sababu hazina katiba ya nchi, bali zina katiba za vikundi ili ziweze kusajiliwa na nchi. Lakini pia dini hazina sheria, zina taratibu tu. Dini sio ufalme kwa sababu hazina nguvu ya kisheria, ni tunaita legal power.
Ndio maana dini hazina sheria, bali zina miongozo na taratibu. Sheria ni kitu cha kinchi ambapo ukienda kinyume unawajibishwa na dola ya serikali husika. Ndio maana kwenye dini unaweza ukaharibu taratibu za kidini na hamna mtu atakufanya chochote. Lakini pia dini hazina raia. Dini sio ufalme kwa sababu hazina raia, bali zenyewe zina washirika, members, ambao mwanachama muda wote hajaungwa kisheria kwenye iko kikundi, yaani hayuko legally bound kwenye iko kijamii. Raia ni kitu cha kisheria, kinatokana na mtu kuwepo kisheria katika himaya hiki nchi, aidha kwa kuzaliwa au kwa kupewa uraia wa kisheria. Ndio maana huwezi kusema mimi leo sio Tanzania. Ni ngumu sana, kwa sababu huwezi kukana uraia wako kwa sababu umekuwa pale kisheria. Lakini ukikuwa kwenye dini unaweza kuhama dini 10 kwa siku na mtu wote asikufunge wala asikufanye chochote. Kwa hiyo dini hazina raia. Lakini ukija kwenye stahiki na marupurupu ya nchi, rights and privileges, dini sio ufalme kwa sababu hazina stahiki wala hazina marupurupu, kwa sababu hazina mamlaka wala utajiri wa kinchi. Stahiki ni haki za msingi za raia wote, na marupurupu ni matokeo ya kutembea na sheria, yani righteousness. Kutembea katika haki, kisha serikali inakupa marupurupu baada ya kutembea kwa sheria. Ndio maana kwenye dini hata ukifanya vizuri huwezi kupewa marupurupu wala kupewa haki wala kupewa stahiki yote, kwa sababu dini sio nchi, sio serikali. Watakudanganya tu kwamba utalipwa na mfalme wa mbinguni, lakini uongo. Kwa hiyo hata ukitoa sadaka kiasi gani kwenye dini huwezi ukafanikiwa, kwa sababu dini haina ardhi, haina mali za nchi, wala haina mamlaka ya kinchi inayoweza kukupa stahiki na marupurupu. Kwenye dini na madhehebu wewe ndiye unayetoa kuiwezesha dini au dhehebu, lakini dini na dhehebu hilo halina uwezo wa kukupa wala kukupa chochote, kwa sababu zenyewe ni kikundi tu ambacho hakina mbele wala nyuma. Hilo ni muhimu. Lakini pia dini sio ufalme kwa sababu hazina jeshi. Umeona? Hazina jeshi wala askari. Dini zinajipendekeza kwa viongozi wa nchi ili nchi husika ili zipate upendeleo, lakini viongozi huwaheshimu kwa sababu wao ndio wanaofanikiwa kuiba mioyo ya watu kwa kigezo cha kuwa wametumwa na Mungu. Lakini dini hazina jeshi, sio serikali, sio ufalme. Lakini dini hazina uchumi wa Commonwealth kama ilivyo nchi za kifalme. Dini sio ufalme kwa sababu hazina uchumi, lakini ufalme wa mbinguni una uchumi unaitwa Commonwealth. Lakini dini hazina tamaduni. Dini sio ufalme kwa sababu hazina utamaduni, bali zinabeba tamaduni za nchi ambayo dini hiyo imeanzia. Kwa mfano, Uislamu umebeba tamaduni ya Uarabuni na Ukristo umebeba tamaduni ya Ulaya. Kwa zenyewe hazina tamaduni, ila zimebeba tamaduni za nchi fulani walioanzisha. Lakini pia nchi hazina mahusiano ya kidiplomasia au diplomatic relation kwa sababu zenyewe sio nchi. Dini sio ufalme kwa sababu hazina mahusiano ya kidiplomasia, kwa sababu zenyewe sio nchi, ni vikundi tu, havina ile territorial sovereignty. Lakini dini haina serikali. Dini hazina serikali. Serikali ni mfumo unaoundwa ili kutawala nchi, sasa zenyewe hazina iko kitu. Kwa hiyo unapojiunga na dini au dhehebu, huwezi kufurahia dunia katika ujazo uliokusudiwa, kwa sababu dini haina nguvu wala mchango wote kwenye maisha yako. Pasipokujua, watu walio kwenye dini wanaathiriwa na nguvu zote za kishetani, ikiwepo tabia za ajabu kama vile wivu. Ndio maana ukiwa kwenye dini unaathiriwa na zile tabia za kishetani kama vile wivu. Ndio maana kwenye dini kuna wivu, chuki, fitna, ugomvi, husda, usengenyaji. Kwenye dini ndio na madhehebu ndio pamejaa mambo. Lakini pia kwenye dini akili ya kimaskini, umeona, na umaskini inakuwa inakuvaa. Lakini ukikaa kwenye dini na madhehebu utakuwa unadumaa, kunakuwa na kudumaa kwa akili na yani unashindwa kukabiliana na dunia, unadumaa kiakili. Ukikaa kwenye dini unakuwa hauna uhakika wa maisha ya sasa wala ya mbeleni. Lakini pia kwa kwenye dini unakuwa na hauna uhakika wa maisha ya mbeleni. Lakini kwa kwenye dini unakuwa unaongozwa na hisia badala ya kuongozwa na kweli. Lakini pia nguvu ya dini inaimarisha nguvu ya dhambi sana. Ndio maana kwenye dini kunakuwa na uovu sana, kwa sababu dini yenyewe ina nature ya kuimarisha nguvu ya dhambi. Lakini kwenye dini unakuwa na utumwa wa kifikra. Lakini dini ni mlango wa, yani ni mlango wa akili yenye giza. Ili uwe na akili yenye giza, ukikaa kwenye dini unapata akili yenye giza. Lakini dini ni mlango wa taarifa za uongo. Taarifa zote za kutunga za uongo zinapita kwenye dini. Kwa hiyo ukiwa kwenye dini, kinachofanya kazi ni nguvu yako pekee. Lakini unapokuwa ndani ya ufalme, nguvu ya serikali ya ufalme inakuwezesha katika kila kitu kwenye maisha yako. Unapokuwa mwaminifu katika kila kona, unaona serikali ya mbinguni inafanya kazi, inakuwezesha katika kila kona. Lakini kwenye dini utahangaika, utaenda, utakuwa na mihemko ya mwanzo, lakini baadaye utakosa majibu na utakuwa na shaka. Utaenda tu kwa sababu huna taarifa nyingine mpya, lakini utakuwa unaishi kwa ugumu na utaendelea kushambuliwa sana Na vitu vizito katika ulimwengu wa giza, kwa sababu hauko salama. Ila unapokaa, unapoiamini injili ya ufalme na kumwamini mfalme Yesu ambaye yeye ndio mfalme mkuu na kujifunza habari njema za ufalme, utaona ile ujazo wa maisha unakaa ndani mwako. Lakini ukianza kujifunza kwenye dini na madhehebu haya, utajikuta kwamba kuna vitu vingi vimechakachuliwa, kwa utakuta hutapata ule ujuzi wa ile kweli ya ufalme wa mbinguni, utateseka sana. Kwa hiyo nakushauri sana, iamini habari njema ya ufalme, uanze kujifunza sasa elimu ya ufalme ili uweze kupata maisha. Asante. Naitwa Dr. Gunewe, balozi wa serikali ya mbinguni. Serikali ya mbinguni mbariki kila mmoja ambaye amechukua hatua kuiamini serikali ya mbinguni. Asante sana.